Mchana wa leo taka kubadilishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Taka kugeuzwa, maana unapokataa kugeuzwa kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu mchana wa leo. Karibu.
Haleluya! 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 Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa mchana wa leo unasema nijaribuni katika hili. Bwana asifiwe. Nijaribuni katika hili. Unajua, Biblia inasema Mungu hajaribiwi, lakini kuna sehemu ambazo Mungu amealau watu kumjaribu. Kuna mambo ambayo Mungu ameruhusu sisi wanadamu kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukasome katika kitabu cha Malaki mlango wa 3 kifungu cha 10 mpaka 12, mmoja tusomee. Malaki mlango ni wa 3 kifungu ni cha 10 mpaka 12.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Yes. Ndio.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Yes. Yes. 12 ndio mwisho.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu, wala mzabibu wenu kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Tuombe. Baba, katika jina la kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapotazama hayo maandiko ya mchana wa leo, Biblia inataja mambo fulani ambayo kwa hayo tunaweza kumjaribu Mungu. Jambo la kwanza anasema leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana, ili mnapoleta kukawe na chakula ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ni jaribuni katika jambo hili, halafu muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Naonyesha mbinguni kuna madirisha. Anasema anapofungua hayo madirisha mbinguni atamimina baraka. Na anapomimina hizi baraka, Biblia inasema hakutakuwa na nondo, hakutakuwa na mdudu wa kuharibu baraka zako. Na kwa sababu pia hakuna mdudu wala nondo wa kuharibu baraka zako, anasema baraka zitapanuka na mataifa watakuita heri. Bwana asifiwe. Heri jinsi ilivyotumika katika Biblia ni baraka bado. Unajua wale wamejikenda wakisikia heri ni kana kwamba wanaambiwa afadhali, lakini kibiblia heri ni baraka. Mtu mwenye heri ni mtu ambaye amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini mchana wa leo? Ya kwamba mpango wa Mungu wa mtu kupokea baraka zake ni kutoa. Bwana asifiwe. Unaweza kuomba sana, unaweza kuimba sana, lakini Biblia imetupa njia moja peke yake ya sisi kubarikiwa, na anasema ni kutoa. Bwana asifiwe.
Na anasema hakuna njia nyingine ila hii njia ndiyo inaweza kukutoa katika ile dhiki ambayo uko nayo. Na anasema nitakujazia. So mahali ulipotoa, yeye anapoongezea. Bwana asifiwe. Kama umetoa kwa ujenzi, yeye anaongeza. Kama umetoa zaka, yeye anaongeza. Anasema nijaribuni katika hili. Lakini watu wengi hujiuliza, hizi baraka zinakujaje? Hizi baraka ni kwa njia gani? Unajua watu wengi katika huu ulimwengu na hata wengine wako hapa, anafikiria baraka ni njia moja, baraka ni jambo moja, anafikiria baraka ni kupata pesa, full stop. Na hapo ndipo watu wengi hukosea. Maana tunapotajiwa baraka, baraka zinaweza kuwa kwa njia nyingi. Baraka zinaweza kuja kwa njia tofauti. Si lazima uwe umepata pesa ndio tuseme umebarikiwa. Hapana. Hata Mariamu akaambiwa umebarikiwa, alikuwa amepata nini? Yeah. Alipoambiwa Mariamu umebarikiwa na unaitwa mbarikiwa, alikuwa amepata. Halafu Yesu alipoitwa mbarikiwa amekuwa mpata. So ile kasumba ya kwamba watu wanapotoa anataka akitoka nje apate pesa. Japo pesa ni sehemu moja ya baraka, lakini si hiyo tu inayoitwa baraka. Lakini kuna njia nyingi ambazo Mungu huachilia baraka kwa ajili ya maisha yako. Na anasema baraka hizi zitakujia wakati umesimama katika huduma, umesimama katika kutoa. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa, Mungu anapotaka kukubariki hata haanzi na pesa, anaanza na kukuondolea magonjwa, anaanza na kuondoa vile vitu ambavyo vinaweza haribu. Hapo ndipo chanzo cha baraka zako, vile vitu ambavyo vinaweza kuharibu. Kama ni magonjwa yanaponywa, na yale mambo ambayo yanaweza kuharibu vitu vyako vinaondoka. Ndio anasema atamkemea hata yule anayeharibu. Bwana asifiwe. So unapoona magonjwa yameanza kupungua na unatoa, jua baraka zako zimeanza. Bwana Yesu asifiwe. Jua Mungu ashaanza kuachilia baraka. Na wakati unaanza kubarikiwa, pia unapata kibali mbele za watu wengine. Kiingia mahali unakubalika. Kiingia mahali unasikizwa. Na kinyume chake ni kwamba laana haiji kwa kukosa pesa. Hata mahali umeanza kudharauliwa ni laana. Na Mungu anasema nitakufungulia madirisha. So Mungu atamimina chochote ambacho kinaweza kukutoa katika mahali pa chini na kukupeleka mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawawezi kushika ujauzito ama wanahitaji mtoto, wakati wanapochukua hatua na kumtolea Mungu, Mungu hufungua tumbo zao na wakaanza kupata watoto, na hiyo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Hana hangeweza kupata mtoto. Hana, mwamjua Hana. Hana hangepata mtoto maana alikuwa tumbo yake imefungwa. Lakini kile kitu ambacho alikuwa akifanya Hana ni kwamba kila wakati wa ibada angepeleka sadaka yake na ya mtoto ambaye hajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Angepeleka. Na pia maandiko yanasema wakati ule sasa ameenda mbele za Bwana, alienda na sadaka, alafu akaanza kuomba, na kile kitu kilichotokea ni mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini mchana wa leo? Maisha yako ili yafunguke, maisha yako ili yapenye, kuna njia ambayo Mungu ametupa mchana wa leo, na anasema njia hii ni njia ya kutoa sadaka na fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni njia ambazo amezipeana. Hata Ibrahimu akawa anaambiwa nitolee, na akaagizwa vile vitu vya kutoa, na yeye ndiye aliambiwa atoe kitu kikubwa, maana aliambiwa mletee mtoto wako, lakini baadaye Mungu akabadilisha. Lakini baada ya vile alivyofanya, maandiko yanasema ndiyo Mungu akanena akasema, nitakupa nchi mpya, nitakupa na watoto. Hata mali alitaja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikwambie ya kwamba mchana wa leo Mungu ana nafasi ya kuondoa chochote ambacho kinakutatiza katika maisha yako kama utasimama katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana nafasi ya kuondoa yale magonjwa ambayo yamekutatiza, yale magonjwa ambayo yametatiza watoto wako, yale magonjwa ambayo yametatiza jamii yako, hata nyumba yako imegeuka kama chemistry ndogo. Maandiko yanasema Mungu ana nafasi ya kuondoa hayo magonjwa yote. Mungu ana nafasi ya kuondoa huo udhaifu wote kama utasimama na huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi watu wengine unaweza kupata mara amepata kazi, mara amefutwa, mara amepata nyingine, mara amefutwa. Hayo yote ni matokeo ya laana. Na maandiko yanasema nijaribuni, nijaribuni katika hili. So Mungu ana nafasi ya kuondoa dhiki ndani ya maisha yako. Ana nafasi ya kuondoa yale matatizo ambayo yanakukumba. Ana nafasi ya kuondoa hata yale mapepo ambayo yanakutatiza na usiendelee mbele. Ana nafasi ya kuondoa zile dhiki zote ambazo zinakutatiza. Kwa watu wengi kuna mambo yanawatatiza. Anaweza kuwa mzima mchana, usiku ni mgonjwa. Kichwa kinauma asubuhi, jioni kimepona. Matatizo yasiyokuwa na mwisho, vita katika jamii, mateso ambayo huwa yanaendelea. Maandiko yanasema hebu nijaribuni mimi, nijaribuni katika kutoa. Amesema lete zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hutoa zaka? Hapo ndipo kwenye kibarua hapo, na hapo ndipo ambapo watu wanatatizika. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi, neno la asubuhi lilipoisha, niliposimama nikawaambia hivi, communication ya Mungu iko kwa njia tatu tu. Njia ya kwanza ni kuomba, njia ya pili ni kutoa, na njia ya tatu ni neno la Mungu. Hizo ndizo communication za Mungu na hakuna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia hivi, hata Kornelio alipoomba na kutoa, Mungu akamwambia kimebaki kitu kimoja, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaambia nini? Ya kwamba Mungu ametupa njia zake za sisi kupona. Mungu ametupa nafasi ya sisi kutoka katika zile shida ambazo tunapitia. Mungu ametupa njia na anasema yuko tayari kupigana na kila kitu ambacho kinasimama ili kikaharibu maisha yetu. Mungu yuko tayari kuwa mpiganiaji wetu. Mungu yuko tayari kuwa security yetu, lakini anasema chanzo cha hayo yote ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi katika ulimwengu wanaposikia habari za kutoa wanachanganyikiwa. Na wengine wameelewa makosa ya kwamba akisikia habari za kutoa, akitoa anataka apate the same day. Lakini baraka haziji kwa njia hiyo.
Mungu anaweza kuachilia baraka kwa njia nyingi. Wakati unapokuwa watoto hawasomi, Mungu bado anaweza kufungua milango ya watoto wasome. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufungua milango ya ile huduma yako ipanuke, na anaweza kukuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana nikawaambia hivi, ndani ya siku niliwatajia zile siku na mkapiga hivyo, ale afe na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama aliingia hapa akiwa hana kitu kabisa, na kule mtaani alipokuwa hajaokoka anatafuta mtu wa kumsaidia shida zake. Anasema alitembea huko kajiweni huko, akaenda kukutana na mtumishi mmoja, akamwambia, nipe mate yako basi nikuombee. Na akaja hapa ameudhoofika, ameisha, nasema hata sijui ni nini. Kamwambia hata ni jambo dogo, kwa sababu watu wa hapa wamesimama katika huduma, hilo jambo litaisha. Yuko hajaja ibada, hajaja ibada. Na aliingia akiwa ameisha, maana mambo hayakwenda vizuri, lakini muda mdogo akanona, mpaka mama Kevia naye akaja angalie, mbona huyu mkaza mwanangu amenona na alikuwa amekonda? Kwa sababu Biblia inasema nitaharibu wanaoharibu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako hakuna njia nyingine ambayo Mungu ameachilia. Anasema nijaribuni katika hili. Mnaenda kutafuta baraka zenu kwa mitaa, baraka zenu mahali ambapo hakuna baraka, na mnatafuta baraka kwa mtu ambaye amelaniwa. Mnajua mganga huwa amelaniwa ama hamjui? Mshawahi kuona mganga wa ghorofa? Mzee Philip, mganga mwenye ghorofa uchote si anakuingiza huko ndani huko, na kuna watu wanaenda huko. Mwambie mwenzako waenda mawe. Na huko watu wanaenda, halafu wanapakawa na magonjwa. Lakini maandiko yanasema mchana wa leo kuna Mungu anayeweza kuharibu waharibu wako. Wale wanaharibu maisha yako, wale wanaharibu kazi zako, wale wanaharibu nyumba yako. Mchana wa leo Mungu anasema ya kwamba ana uwezo wa kuharibu hao. So kama ni jirani anakufuata vibaya, ana uwezo wa kuharibu. Kama ni mchawi anakufuata, ana uwezo wa kumharibu. Kama ni yale majini unayosema yamezunguka nyumba yako, Mungu ana uwezo wa kuyaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kuharibu kila kitu, vile vitu ambavyo vinakutatiza. Siku moja nikiwa Makara, nimepangisha nyumba, nimefungua mlango wa biashara, tunauza vitu vyetu, na asubuhi kuna mama akaja anasema, hapa nyumbani kwenu kuna nini? Nasema kwani kuna nini? Usiku nimeona askari watano na uniform wameshika bunduki wamekaa. Namwambia sasa umekuja vibaya. Hao askari watano watamalizana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ana uwezo wa kuharibu. Sasa yeye alikuwa anaona kwa sababu amekuja vibaya, kumbe vile Mungu anaachilia ulinzi kwetu. Na baada ya muda huyo mama hatukumuona tena, kwa sababu alikuwa anakuja vibaya. Na Biblia inasema Mungu anaharibu kile ambacho kinataka kuharibu kazi yako. Mungu ataharibu kile ambacho kinataka kuharibu biashara yako. Mungu ataharibu kile ambacho kinakula pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katikati yetu kuna watu ambao hata akipata pesa hazioni. Yaani anapata kabisa lakini hazioni. Yaani hawezi kusema hii pesa nimepanga nimefanya nini.
Yaani hawezi kwa akaunti kwa kile ambacho anapata. Mara inapotea, mara hajui inaendaje, mara hajui mambo yanakaaje, mara hajui vitu vinaendaje. Akipiga hesabu mwisho wa mwezi anaona amepata pesa lakini hazioni. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema, mmoja akawa ananiambia huwa zangu zinachukuliwa na chuma lete, kamwambia ni vile hujatoa fungu la kumi. Kuna chuma lete? Siwajui. Ni wangapi pesa zao zinaenda na chuma lete? Hapa hamsemi lakini zaenda. Hamsemi lakini zaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni kuharibu hao walaji, hao wanaoharibu mambo yako, hao wanaoharibu kazi zako, wale ambao wanaharibu vitu vyako. Maana anasema anaharibu chochote ambacho kinakutatiza usiendelee. Bwana Yesu asifiwe. So kama kuna mambo ambayo haiendi vizuri, nataka nikuambie mchana wa leo, kuanzia sasa yataenda vizuri, maana Mungu anaenda kuharibu. Bwana asifiwe. Anaenda kuharibu hivyo vituko vyote. Kuna watu katikati yetu ambao kila wakipata pesa zao wanatibu magonjwa. Hiyo tu. Yaani ukifika mwisho wa mwezi tayari mama ni mgonjwa, tayari baba ni mgonjwa, tayari mtoto ni mgonjwa, tayari huyu ni mgonjwa, tayari huyu ni mgonjwa. Na anapomaliza pesa wamepona wote. Nataka nikwambie mchana wa leo, huyo anayeharibu maisha yako, Mungu anaenda kumharibu pia. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuharibu. Wamama wengine nao kwa sababu ya laana ambayo zinawafata, akijua mzee amepata pesa mwisho wa mwezi, anaanza kuleta vituko ili aende kwao. Hiyo ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ataanza kuleta mambo mengi ili aende kwao. Kwenu ni wapi bwana? Si pale umeolewa. Si mwache hivyo vituko. Lakini kuviacha ni kusimama na kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo, kama kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, kama maisha yako kuna mahali yamekwama, hapo ambapo yamekwama, Mungu anafungua mlango, Mungu anafungua njia, Mungu anapeana upenyo, Mungu anakufanikisha, Mungu anakuinua. Mahali maisha yako yamekwama, mchana wa leo yanakwamulika na maisha yako yanaanza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Najua huwezi kuwa mahali pamoja una mark time na mark time. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa nikiwa kule secondary school, nilikuwa nimeingia kwa grupu ya scouts, alafu nikawa komando. Sasa unaambia watu mark time, wanabaki hapo, yaani hawaendi, basi wanabaki hapo, wanabaki hapo, na wanaweza kutulia, hapo wanahawa wamechoka, lakini wanabaki hapo, hawaendi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wana mark time, about time wafanye haya, right time wafanye haya, hii wafanye, lakini hawaendi mahali. Kama umekwama mahali hupenyi, mchana wa leo utaanza kupenya. Kama umemark time mahali pamoja, mchana wa leo utapiga hatua. Kama kazi yako haipenyi, mchana wa leo itaanza kupenya. Kama biashara yako imekwama, mchana wa leo itaanza kwenda mbele. Jamii yako imekwama mahali, mchana wa leo itaanza kufanikiwa. Maisha yako yamekwama mahali, mchana wa leo utaanza kupenya. Pigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kumark time hakukusogezi mbele, utachoka ukiwa hapo, na kuna watu wamebaki hapo kwa sababu kuna vitu vimezuia maisha yao kutoenda mbele. Kuna mambo ambayo yamewasimamia kinyume cha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kusonga, hawawezi kupenya. Chochote wanachofanya ni hicho.
Alifanya biashara ya viazi miaka 10 iliyopita, lakini leo anafanya biashara ya viazi hiyo hiyo. Alifanya biashara ya chapati miaka 10 iliyopita, lakini leo anafanya biashara ya chapati hiyo hiyo. Aliuza marondo ya kuku miaka 10 iliyopita, lakini leo anauza marondo hayo hayo. Hiyo roho ikome katika jina la Yesu. Kuanzia mchana wa leo, Mungu anayeweza kuharibu waharibu wako, aanze kuharibu vile vitu ambavyo vinaharibu kazi yako, aanze kuharibu vile vitu ambavyo vinaharibu biashara yako, aanze kuharibu vile vitu ambavyo havikufanyi uendelee mbele. Haijalishi vinatoka kwa njia gani, lakini Mungu akapate kupigana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya mambo ambayo huwa yanatendeka duniani ni mambo ya ajabu sana. Mama mmoja akatoka huko Homa Bay akaja na akanambia, mimi yeye pale kwao babake alipokufa paliwekwa ngozi, na yeye naye bagi yake na ngozi, na jioni jioni anaumwa na kichwa, na akitoka nje anaona watu. Nikamuuliza, na wewe umefikia wapi? Anasema mimi nina nguo, nina hivi. Nikamwambia hebu zilete hizo nguo zako ambazo ndio alipewa hapo. Na alipoleta nguo moja akaniambia, mchungaji, hapa kanisani nikivaa hii nguo napotea sasa hivi. Singekimbia wengine. Anasema hii nguo kama nitaivaa hapa kanisani ninapotea sasa hivi. Wangapi wanakumbuka? Kamwambia ivae tuone kama utapotea. Na kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuharibu wale wanaoharibu, hakupotea. Mwambie sasa potea nione. Unajua nilikuwa nataka nione kama mtu anapotea vipi. Namwambia vaa hebu upotee. Hapa madhabahuni. Kavaa hakupotea. Anasema kwani madhabahu iko vipi? Mbona sipotee? Namwambia sasa hiyo issue imeisha. Kwa sababu kuna Mungu anayeweza kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mchana wa leo, kama kuna mtu amesimama kinyume nawe, maandiko yanasema Mungu anaenda kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao wanaishi katika ulimwengu wanaishi wakipigana vita. Anataka angushe huyu ili apande. Lakini kwa sisi watu tuliomwamini Yesu Kristo, hakuna mdudu, hakuna kitu ambacho kitaharibu maisha yetu. Maisha yetu yataendelea mbele. Lakini anasemaje? Nijaribuni katika. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote ili yafanyike, anasema nijaribuni katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapoenda kule ambako wanakoniwa kwa waganga, akifika kule akiambiwa lete ng'ombe, anayepeleka kanisani hana sadaka. Yaani kule anapeleka ng'ombe kanisani hana sadaka, na anasema nibarikiwe. Tembea katika hiyo shida. Na ukienda kwa wale watu ambao hawaelewi, wewe unatembea kama huelewi. Unatembea kama huyo mganga na huyo mchawi. Unatembea kama huyo. Lakini mbele za Mungu, Mungu amekupa nafasi ya kutoka katika hiyo misingi. Wengine watoto wao wanawafunga nini? Hirizi, ati ni kinga, yani ya watu wabaya, ni ulinzi. Lakini Biblia inasema yule mlinzi na anayeharibu wale wa kuharibu ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si hiyo herizi, Wengine wanafungwa mpaka hawezi kutembea, hata anachelewa kutembea, maana amefungwa miguu, amefungwa kiuno, amefungwa wapi. Wengine hata ni wamama. Wamama mshafungwa, mnazo, anasema ashatoa. Kama bado unazo, nije nikuombee. Amefungwa mpaka hawezi. Akauza ng'ombe zote zake akapeana kwa mganga, akauza mbuzi akapeana kwa mganga. Ile siku tunaonana amepewa kuku amlinde. Nyinyi mnamnunua kuku? Amepewa kuku, maana ameangaliwa akaona ng'ombe zimeisha, mbuzi zimeisha, hana kitu. Yule mganga akampa kuku ili amlinde, na bado ni mgonjwa hivyo hivyo. Lakini kwa sababu kuna Mungu anayeharibu walaji, huyo mama alipona hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Akafunguliwa na akaanza kupikia mume wake. Unamkumbuka huyo mama? Tena ni Mduruma, lakini si fei. Si fei wala si secret. Hapa pana Waduruma wengi pia. Kama ni Mduruma simama. Kama ni Mduruma simama. Hata mamangu ni Mduruma, mimi mwenyewe si Mduruma, lakini mamangu ni Mduruma. So hawa Waduruma na waheshimu. Lakini hajui, mamangu hajui Kiduruma. Hajui hata neno moja hivi la Kiduruma halijui. Bwana Yesu asifiwe. Na kule sasa basi ndio unapigwa huo mdawa kule. Na watu wanaenda na hawafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kugeuza maisha yako. Mungu anaenda kufanya mapinduzi ya maisha yako. Kama umeishi maisha ya shida, maisha ya magonjwa, maisha ya dhiki, maisha ya mateso, mchana wa leo Mungu anafanya mapinduzi. Mungu anafanya mapinduzi. Mungu anabadilisha maisha yako. Mungu anakutoa katika hayo maisha. Mungu anakutoa maisha ya shida. Mungu anakutoa katika maisha ya mateso. Mungu anafanya mapinduzi mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitaharibu walaji. Kile kitu ambacho kinakutatiza wewe mwenyewe unakijua, lakini mchana wa leo Yesu yuko tayari kukiondoa. Yesu yuko tayari kubadilisha njia zako, lakini anasema kama utanajaribu katika. Bwana asifiwe. Wakati ambapo tunaenda kujenga kanisa letu, tunahitaji watu wa kusimama na hii huduma. Na nikawaambia wazee, kanisa ni lenu. Unajua hakuna kanisa la wanadamu, si ndio? Lakini usikia kanisa langu, kanisa langu, nashindwa hao watu wanaongea nini? Yaani sielewi. Si kanisa ni la Mungu. So wazee msimame mkijenga, wamama msimame na hii huduma, vijana msimame na hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaharibu walaji. Bwana asifiwe. Akaharibu wale walaji na maisha yetu yaanze kufanikiwa. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya katikati yetu sasa. Yale maisha ambayo tumeteseka nayo, hatukuweza kupenya, hatukuweza kuondoka. Tumefanya lakini hakuna kitu. Maana kama umefanya kazi miaka 5, ni kuwe kuna jambo umefanya la kuonyesha umefanya kazi miaka 5. Kama umefanya kazi miaka 10, kuna jambo ambalo lionekane la kufanya kazi miaka 10. Lakini kama halijaonekana, kulikuwa na mlaji, si ndio? Kulikuwa na mharibu. Na mchana wa leo huyo mharibu ndio tunaenda kumharibu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi umefanya miaka 10 na hukuona mafanikio, utaona mafanikio kwa huu mwaka mmoja, maana mharibu anaenda kuharibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana. Sisi ndio tumependwa na Mungu. Na kwa sababu tumependwa na Mungu, Mungu anaenda kutubadilisha. Hatutaishi katika yale maisha ambayo tumeishi miaka ya nyuma. Hatutaishi katika mateso yale ambayo tumeishi zile siku za nyuma, na maisha yetu mpaka yakaishi. Yesu anasema, mimi ndio mwenye fedha, ndio mwenye dhahabu, ndio mwenye mali. Na kwa nini sisi tusikose? Kwa sababu tumekataa kutii. Lakini mchana wa leo, kwa sababu Mungu anaenda kupigana na maadui zetu, maisha yetu yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame, si mbali, maana tunaenda kubadilisha maisha yetu. Hatutakuwa katika hayo maisha ya mateso, hatutakuwa katika hayo maisha ya shida. Nataka tupate chorus. There is something today in the house of the Lord. Tunapopata chorus tutaendelea, maana maisha yanabadilika. Kuna kitu ambacho Mungu anataka.
The house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord. Na kitu leo nyumbani mwa Bwana. Na kitu leo nyumbani mwa Yesu. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Hallelujah leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Endelea kuimba, nyosha mikono yako juu.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana.
Anza kunena jambo kwa ajili ya maisha yako. Maisha yako yamekuwa ya mateso siku nyingi. Anza kunena, anza kunena, pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Yale mateso ambayo umepitia, ile dhiki ambayo umepitia, anza kuileta mbele za Bwana. Mwambie Mungu aanze kufanya mabadiliko. Mwambie Mungu aanze kufanya mabadiliko. Nena jambo, nena jambo, nena jambo. Maisha yako yasiendelee kubaki maisha yako yasiendelee kuwa ya shida. Maisha yako yatabadilika. Nena jambo mchana wa leo kwa ajili ya maisha yako. Nena jambo, nena jambo, nena jambo. Mwambie Mungu akabadilishe mchana wa leo. Maisha ya mateso, maisha ya mateso, maisha ya mateso, maisha ya mateso, maisha ya mateso. Yanaanza kukoma. Nena jambo, nena jambo, nena jambo. Mahali uko, usiendelee kukaa katika shida yako. Nena jambo, nena jambo. Omba, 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 omba. Mungu abadilishe, Mungu abadilishe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu abadilishe maisha yako. Yes. Yes. Omba, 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 nena jambo, nena jambo. Bwana wangu, ishie na kutaka. Ninatamka jina lako mchana wa leo. Ninatamka jina lako mchana wa leo. Gusa watu wako, gusa watu wako. Nenda ukawainue sasa Baba. Nenda ukawagusa na kubadilisha maisha yao. Roho wako akatembee, akatembee, akatembee.
Maisha ya mateso, maisha ya dhiki, zile ndoto zinazowatesa mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, ukaachilie moto, ukaachilie moto, ukaachilie moto, ukaachilie moto, takasa watu wako Baba, nenda ukapate kuwainua, nenda ukapate kubadilisha maisha yao, nenda ukapate kubadilisha njia zao. Kuanzia sasa wasikwame mahali pamoja, nenda ukawavukishe, nenda ukawainue, nenda ukawatembelee, nenda ukawatetee, nenda ukawajaze na rehema zako, ukawajaze na nguvu zako, ukawajaze na mali zako, ukawatembelee, ukawainue, kila nguvu za giza zikapate kuharibika. Yes. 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 Uko katikati yetu, umepitia mateso, hujapenya miaka mingi, umefanya kazi na uko hapo hapo. Njoo mbele niombe na wewe mchana wa leo. Roho wa Mungu yuko tayari kukuweka huru na kukufungua. Kuna mahali umetamani kufika lakini umekwama. Magonjwa yamekuwa sehemu ya maisha yako. Nataka niombe na wewe, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Mchana wa leo njoo mbele niombe na wewe. Mungu akabadilishe maisha yako. Uko katikati yetu umekwama. Uko katikati yetu, songa mbele, songa mbele, songa mbele kabisa, songa tena. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, niombe na wewe.
Kutenda
Hakuna kukwama.
mambo
Hakuna kukwama mchana wa leo.
makubwa.
Umekwama hata umejaribu biashara zako haziendi. Magonjwa pia yamekuwa sehemu ya maisha yako. Njoo mbele, nataka kuomba na wewe mchana wa leo.
Naweza
Njoo mbele, njoo mbele, niombe na wewe. Yesu.